No, na ametulia baada ya ndoa, naona mambo mengi yamepungua, eh? Na ni moja kati ya wanawake ambao walitingisha kwenye swala la mahari, ng'ombe kama zote. The moment unafika kwenye ile reception yake, umeenda kwenye maharusi nini, ulimuonaje kama yeye?
Kwanza Hamisa Mobetto mimi ni familia yangu. Yeah, ni familia yangu kwa sababu ya mamake. Mamake ni mama yangu. Mamake ni mama ambaye katika usichana wangu nilivyokuwa sijawahi kukutana na mama kama yule. Yaani unajua ni wale wa mama ambao ukikaa akikuona siku mbili uposti wewe uko wapi? Unaumwa? Una shida gani? Aina anakupigia mpaka video, hebu nikuone. Yaani ni mama mwenye upendo ambao sijawahi kuona hii dunia. Unajua mimi sikulelewa na mamangu mzazi baada ya kunizaa alikufa. Kwa hiyo sikupata yale mapenzi ya mama. So nikikutanaga na wamama ambao wananijali na feel ile kama niko na mamangu mzazi. So namheshimu, nampenda sana. Kwa hiyo ile sio invited peke yake. Ni lazima ningekuwa ndani ya hiyo.
Okay.
Hiyo, yeah.
Kwa hiyo she was there for you.
Yeah.
Alikulea mama yake Hamisa.
Amenilea kwa kweli, niseme tu amenilea. Kwa sababu ni miaka mingi sana na anashughulikia shida zangu pia.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka jana hata nikikuonyesha nilimpigia mpaka video call. Tunaongea yani muda wote na hatakagi nipate shida. Yani sijui amesikia sijui nateswa na mapenzi. Utasikia nipe namba ya huyu mkwelima nimpigie. Ya nampenda sana, ni mama mzuri.
Kwa hiyo Hamisa ni kama ndugu yako.
Yeah, Hamisa ni kama ndugu yangu, nampenda sana.